Iwe chakula cha roho zetu, ituletee wokovu. Nasi tumekutolea sadaka hiyo kwa ajili ya kukushukuru. Tunakuomba vipaji hivi vitutie nguvu na furaha, hata tuweze kukutumikia kwa uchaji zaidi, tuzidi kupata fadhila zako nyingine. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa wapendwa, inafuata sala maalum ya kumwombea rais wetu. Mheshimiwa, kwa heshima kubwa nikuombe usogee hapa mbele. Ee Mungu Baba Mwenyezi, mbele yako ni mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tunakushukuru wewe Mwenyezi kwa uwepo wake duniani. Pia tunakushukuru kwa kumjalia vipaji vingi, uwezo mkubwa, muono mkubwa na ubunifu wa hali ya juu. Yeye daima anakutanguliza wewe muumba wake mbele yake katika yote, na hivyo kuwa hodari na kuwa Mkristo hodari. Vile vile yeye ni mpenda watu, mkarimu sana na mchapakazi wa mfano. Kwa juhudi zake kwa kipindi kifupi cha miaka 5, akishirikiana na wachapakazi wenzake, amefanikiwa kuleta mabadiliko makubwa hapa kwetu Tanzania. Kwa siku ya leo Mwenyezi, tunapokushukuru wewe kwa uwepo wake, tunamshukuru yeye pia kwa kukubali kututumikia kwa uhodari tena bila kuchoka. Na sasa Mwenyezi, tunamwinua kwako kwa namna ya pekee kabisa. Na kwa kuwa hivi karibuni nchi yetu inaingia katika kipindi cha mchakato wa viongozi kujinadi, tunamwombea rais wetu John Pombe Magufuli ulinzi utokao kwako, ili yeye pamoja na wengine wote wanaowania uongozi wawe salama kipindi hiki na zoezi zima lianze na liishe vizuri. Pamoja naye tunaiombea familia yake, mama yake mzazi, na pia sisi sote, ili tuwe wazima wa afya kiroho na kimwili, tayari kukutumikia wewe uliye muumba wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi tumshukuru Mungu kwa makofi mengi. Naomba nikaribishe mwenyekiti kwa muda mfupi, amkaribishe paroko na hatimaye paroko amkaribishe baba askofu mkuu na hatimaye baba askofu mkuu amkaribishe Mheshimiwa Rais aweze kuongea na waamini. Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa heshima na unyenyekevu mkuu nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kutoa neno la shukrani. Sisi Wakatoliki wa Chamwino Ikulu, kwa heshima na taadhima tunashukuru sana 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 kwa maono na upendo mkuu wa Mheshimiwa Rais aliyofanya kwa ajili ya parokia yetu, pamoja na ufadhili mkuu aliyofanya. Kwa namna ya pekee kabisa tunashukuru sana. Miradi iliyofanyika hapa iko mitano. Mradi wa kwanza ni wa ujenzi wa kanisa jipya kama linavyoonekana, lakini mradi mkubwa wa pili ni ukarabati wa nyumba ya mapadre ambayo ilikuwa ofisi hapo awali. Mradi wa tatu ni ujenzi wa groto ya Mama Bikira Maria